Ninyi mashahidi, 2011 serikali ya awamu ya 4 ilianzisha mchakato wa katiba. Tukaanza na tume ya Warioba, ikatoa mapendekezo, mapendekezo yakapelekwa bungeni, bungeni pale mjadala ukaanza, mazungumzo yakaendelea, mjadala ikaendelea. Ilipofika wakati wa kupiga kura, kundi la Ukawa wakatoka. Kilichowatoa kitu kimoja, serikali tatu. Wao walitaka serikali tatu, CCM inataka serikali mbili, wakatoka. Kwa hiyo wakakosa kila kitu kwa sababu ya jambo moja. Sasa wakulaumiwa nani? Ni wao, sio sisi. Baadaye wakashtuka, wakasema Hamad, tumefanya kosa. Wakanifuata mimi, nilikuwa katibu mkuu wa chama. Wakasema hivi, tunaomba tufanye kikao, tuangalie maadam jambo hili limeshapita, tuone maeneo ambayo tunaweza tukayajadili. Kwa kuwa Chama cha Mapinduzi tunaungwana, tukakubali, tukafanya kikao Dodoma hapa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati huo Rais Kikwete na mimi na baadhi ya wajumbe wa CCM na wapinzani wa kikundi cha Ukawa. Tukaanza mawasiliano na tunazo email, barua pepe tulizokuwa tunaandikiana. Chadema wakajitoa. Na mkitizama sasa hivi jambo kama wao hawalitaki, ina maana na lazima na Watanzania wengine walikatae. Maana yake nini? Yangu yangu na yako yangu. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wao. Watanzania lazima tukatae msimamo huu wa Chadema. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo shughuli ile ikapita, walioharibu ni wao. Sasa wanataka katiba nyingine. Sisi hatukatai katiba, lakini kila jambo na wakati wake. Sisi nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania tutazingatia sheria, kanuni, matarajio ya Watanzania katika uchaguzi mwaka huu na uchaguzi wa mwaka ujao, ili haki iweze kutendeka. Niliwahi kusema hivyo huko nyuma, wakasema hivi, wakanijibu wakasema haki haitolewi kwa kauli, haki inatolewa kwa maandishi. Na mimi nawaambia hivi, haki unaweza ukaiandika na usiipate. Kweli si kweli? Ndio kweli. Haki inaandikwa vizuri na usiipate. Sasa sisi tunawahakikishia watu waamini. Kumekuwa na mabadiliko ya katiba na tutaendelea kujiandaa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana CCM, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo moja, mkiwasikiliza sana ndugu zangu wa Chadema, wanasema wanataka katiba, wanataka tume ya uchaguzi, wanataka mabadiliko madogo ya katiba hii ya sasa, lakini wanasema tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sasa mimi nawauliza, hasa mnataka nini? Mnataka katiba? Mnataka sheria mpya ya uchaguzi? Mnajiandaa kwa uchaguzi au mnataka mabadiliko madogo madogo kwenye katiba? Sio kama mnaosikiliza. Yote haya wanasema kwa mara moja. Sasa tuwaulize, mnataka lipi? Mnataka katiba? Mnataka tume huru nyingine? Mnataka mabadiliko ya katiba?
Lakini hapo hapo wanasema, ndugu zanguni, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na mimi nataka niwaombe wana CCM, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwashinde kwa kishindo. Tujiandae kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, tuwashinde kwa kishindo. Jambo la pili wanalolizungumza huko wanakopita linahusu muungano. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania, ninyi nyote mlioko hapa na Watanzania wote kwa ujumla wenu, niwapongeze kwa kuadhimisha miaka 60 ya muungano. Muungano huu ni wa mfano duniani, hakuna kama huu. Muungano huu umepitia majaribio mengi sana. Muungano huu umepitia kashikashi nyingi, lakini umedumu. Kwanza kwa sababu waasisi wetu walijenga misingi imara ya muungano. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na mwenzake Sheikh Abeid Amani Karume. Leo tunaadhimisha miaka 60. Kweli baada ya hapa kuna uwezekano wa mtu kuja kuuvunja muungano huu? Hakuna. Kwa hiyo tunawapongeza waasisi kwa kutuunganisha. Pili, kilichofanya muungano huu ukadumu ni historia. Bara na visiwani tuna historia moja, utamaduni mmoja, ujirani, lugha, undugu. Kingine kilichotuunganisha ni mapambano. Wakati TANU na ASP vinapambana, vyama hivi vilishikamana kukomboa nchi zetu. Haya ni mambo yametuunganisha. Hakuna mtu wa kutufarakanisha, hayupo. Ninyi ni mashahidi, wako waliojaribu wenye madaraka mbalimbali na vyeo mbalimbali na vikundi mbalimbali waliotaka kuvuruga muungano. Walifika mbali? Hapana. Baada ya kushindwa kuvuruga umoja wetu, watu sasa wameanza kutengeneza hoja zingine ambazo hazina msingi. Wanasema hivi, mbona Zanzibar ni ndogo sana? Kwa nini wana wabunge wengi? Hilo la kwanza. Wanapandikiza kwenye vichwa vya watu kwamba Zanzibar ni ndogo, watakuwaje na idadi kubwa ya wabunge 50 pale bungeni kutoka kwenye majimbo yao, wakati wao ni 1,400,000.